Juni 16 mwaka 2025 pale Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua kampeni ya chanjo ya kitaifa na utambuzi wa mifugo. Na leo Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amekuja hapa Longido kukagua utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo, na hapa anazungumza na wafugaji.
Naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana wafugaji wa nchi yetu. Amenituma nilete salamu hizo kwamba anawapenda sana, anatamani kuona maisha ya wafugaji wetu yanabadilika, yanaendelea kuboreshwa na mifugo yetu ikiwa bora kabisa. Anatamani kuona wafugaji wetu wanakuwa na maeneo yao ya malisho, mifugo yetu haifi kwa kukosa malisho. Hicho ndicho alichonituma Mheshimiwa Rais wetu kwenu nyinyi wafugaji wenzangu. Kwa ameniambia niwasalimie sana, na anasema yuko tayari kuwawezesha wafugaji kuondoka kule alikotuambia mkuu wa mkoa. Tuondoke kwenye ufugaji wetu ule ambao tunakaa na ng'ombe miaka 15, miaka mingapi. Anasema sasa tufuge kibiashara, tufuge kisasa na maisha yetu ya wafugaji yabadilike, pamoja na mchango wa sekta yetu ya mifugo kwenye pato la taifa letu. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati anatuletea salamu hizo, sisi wafugaji tunatambua Mheshimiwa Rais ameridhia mpango wa kuboresha sekta ya mifugo wa miaka 5. Tunaanza leo mwaka 2025, tunakwenda kuhitimisha mwaka 2029. Hongereni sana wafugaji wenzangu. Huu ni mpango ambao mama amekubali na amekubali kuzitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 216 kwa ajili yetu sisi wafugaji wa nchi hii. Mama amesikia kilio chetu wafugaji. Amesikia yale yote ambayo tunaelezwa siku zote na ametoa hizo bilioni 216 kwa miaka 5. Nini anataka tufanye mama? Mama anachotamani tukifanye wafugaji, moja, kwanza tuwe na mifugo ambayo ni salama, tuwe na ustawi mzuri wa mifugo yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeanza na utoaji wa chanjo kwa ng'ombe zetu milioni 19 nchi nzima. Lakini tunakwenda kwa mbuzi na kondoo milioni 17 nchi nzima. Tunaenda kwa kuku zetu milioni 40 nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais amesema anatoa nusu ya bei ambayo huwa tunalipa, yeye anailipa yeye mwenyewe. Makofi mengi kwa mama yetu. Kwa chanjo ya ng'ombe tulikuwa tunatoa shilingi 1000, mama amesema anatoa shilingi 500 na sisi tuchangie shilingi 500. Kwa ajili ya mbuzi na kondoo, mama akasema anajua huwa tunalipa shilingi 600, yeye akasema analipa 300 na sisi wafugaji tulipe shilingi 300. Hii ni historia inaandikwa kwa mara nyingine na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya taifa letu, na kwa mwaka huu ameiandika kwetu sisi wafugaji wa nchi hii. Kwa hiyo nawaomba sana sana wafugaji wenzangu, popote pale tulipo, tusikose hii nafasi. Tutoe mifugo yetu, tulete ichanjwe. Miundombinu kama mnavyoiona imeandaliwa vizuri, na kwa hili la miundombinu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kushukuru sana wewe pamoja na wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zetu zote. Wamefanya kazi kubwa ya kuandaa miundombinu hii ili tuwe na zoezi rahisi na la wakati mfupi sana. Hongereni sana, tunawashukuru mno. Ndugu wafugaji, Mheshimiwa Rais anapotamani hayo yatokee, anasema anatambua tuna changamoto ya maeneo yetu ya malisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza maeneo yote ya malisho ndani ya nchi yetu sasa yaainishwe, na kwa ushirikiano wa wizara yake, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sisi mifugo na uvuvi tuhakikishe maeneo yote ya wafugaji yanaainishwa, yanapatiwa hati zake na tunalima majani kwa ajili ya mifugo yetu. Mama amesema hataki kuona mfugo wa mfugaji yeyote unakufa kwa kukosa malisho.
Kwa hiyo ameamua yeye, ametoa mbegu kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Ardhi yetu tunakwenda kuipima ya wafugaji ili tuipangie matumizi mazuri na tufuge kwa usalama mkubwa. Kwa hiyo hayo mama ameamua kuyafanya. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu tunasemekana, natumia neno tunasemekana, kwamba sisi ni wapili kwa mifugo mingi Afrika. Lakini ukimuuliza hata huyu bwana mifugo ni mifugo mingapi kwa namba hawezi kukupa. Na ukishakosa hiyo namba, maana yake hata kule sokoni huwezi kupeleka mifugo yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alishatutafutia masoko ya kutosha. Hapa tulipo tunalo soko la China linalohitaji tani 54,000 kwa mwaka mmoja tu wa nyama ya ng'ombe. Lakini hatuwezi kupeleka kwa sababu tulikuwa hatujachanja mifugo yetu kitaifa. Hatuwezi kupeleka kwa sababu hatutambui, hatuna historia ya ng'ombe tangu amezaliwa mpaka anaingia sokoni amepata chanjo mara ngapi. Kwa hiyo mama ameamua baada ya kupata hayo masoko, ameamua sasa tuende na chanjo ya kitaifa, lakini tutambue mifugo yetu yote ili kule duniani tuwaambie tuko tayari. Tuko tayari kuleta mifugo yetu. Matajiri wa nchi hii ni wafugaji, tudhihirishe sasa utajiri wetu ndani ya nchi yetu. Wafugaji oye! Wafugaji oye! Mko tayari? Mko tayari wafugaji? Daktari Samia oye! Ameweza! Mama kaweza sana na kaweza tena. Na akasema tukishapima maeneo yetu, tumeshawajua tunao wafugaji wangapi, tunayo mifugo mingapi, sasa tutakuwa na uhakika mfugaji gani anakaa wapi na anakabidhiwa shamba la ukubwa wa kiasi gani kulingana na mifugo yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mipango ya serikali yetu ni mizuri sana. Mheshimiwa Rais ameamua kutufikishia ruzuku sisi wafugaji. Naomba kwa pamoja tujitoe, tulete mifugo yetu, ng'ombe zetu, mbuzi zetu, kondoo zetu na kuku, tuzichanje zote na tuyafurahie maisha yetu kama wafugaji. Ufugaji, maisha yetu.
Maisha yetu, ufugaji.
Naomba niwashukuru na kuwapongeza sana wafugaji wa Longido kwa niaba ya wafugaji wote nchi nzima. Leo hii naambiwa tuko hapa tangu saa 11 alfajiri. Hongereni sana. Huo ni utayari kwa zoezi hili tulilonalo, na tunamwambia mama asante. Hili tunamwambia mama asante kwamba tuko hapa tukisubiri chanjo na tumeianza kazi. Na naomba mkurugenzi, ng'ombe wote walioko hapa, hili sasa ni la waziri, ng'ombe wote walioko hapa Longido siku hii ya leo waliofika hapa kwa ajili ya chanjo, mi naomba niwalipie ile 500 500 yote. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo naitoa ofa kwa sababu tu ya utayari wa wafugaji waliofika hapa Longido kwa ajili ya kuchanja. Kwa hiyo leo natoa 500 500 kwa ng'ombe wote 3000 ambao tunawachanja hapa Longido. Lakini tutatoa 300 300 kwa mbuzi wote watakaochanjwa leo hii hapa Longido. Na tutatoa kuku wale huwa ni bure, mama alishajitolea. Kwa hiyo tunakwenda leo, wote mlioleta mifugo yenu, chanjo hii ni bure kabisa kwa mifugo yetu. Hongereni sana wana Longido. Tunayafanya haya pia kwa kutambua kazi nzuri inayofanywa na mbunge wenu Mheshimiwa Dr. Kiruswa. Anafanya kazi nzuri sana. Nyinyi mnajua mnavyomsukuma, mnavyomtuma kuleta changamoto zenu, mkiwa nyinyi ni wilaya ya kipekee yenye wananchi 95% ambao ni wafugaji. Amekuwa sikio lenu na amekuwa mdomo wenu wa kuwasemea. Amenikutanisha nanyi kwa mara nyingi zaidi na tumeanza kuzitatua changamoto zote ambazo mmezileta. Tunajua changamoto ya mabwawa yetu yaliyojaa tope. Tumeshakubaliana tunaanza kuondoa tope ili mabwawa yetu sasa yawe na maji safi kwa ajili ya wafugaji wetu na mifugo yetu. Lakini alishatuletea kule kata ya Tingatinga, alituletea changamoto kwenye eneo letu la Taliri. Tumekubaliana na hili nalisema nikiwa hapa Longido, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tushirikiane kwenye jambo hili. Kule kata ya Tingatinga eneo letu la Taliri, tutarudi kwenye Kawaida yetu ambayo wafugaji wote tutakwenda kwenye lile eneo mkataba wa mwekezaji unapoisha mwezi Septemba. Kwa hiyo hayo yote aliyaleta mbunge wenu, tumeyafanyia kazi sisi kama wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Tunachohitaji ni ustawi wa mifugo yetu na kuboreka kwa maisha ya wafugaji wetu ndani ya taifa letu. Kwa hiyo hizi ndio salamu nilizokuja nazo hapa leo Longido, na hongereni kwa kuzindua Longido kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe sasa kwako wewe, wakuu wetu wa wilaya, tulisimamie zoezi hili kwenye wilaya zetu zote ndani ya mkoa wa Arusha. Sisi tumemaliza. Mheshimiwa Rais alimaliza kitaifa pale Simiyu. Mimi nimemaliza leo kimkoa hapa Longido. Naomba sasa hii ibaki mikononi mwenu. Sisi tumeshafikisha chanjo zote, tumeshafikisha vishikwambi 22, tumeshafikisha na pikipiki 12, tukiongeza na zile za mwaka jana, tayari tuna pikipiki za kuwatosha maafisa mifugo wetu kuwafikia wafugaji wetu. Mama ameamua kutuwezesha, hatuna sababu ya kumkwamisha tena. Kwa maafisa mifugo wote mkiongozwa na mkurugenzi wa huduma za mifugo pale wizarani, naomba tusikae ofisini. Kazi yetu siyo ya ofisini, kazi yetu ni ya saiti, kuwafikia wafugaji kule kule walipo. Tusiwasubiri wafugaji waje ofisini. Twendeni sisi tuwafikie, tuwahudumie, tujue magonjwa yanayosumbua mifugo yetu, tuitibu mapema, tutoe chanjo mapema na tuwe tayari kwa soko ambalo liko tayari kwa ajili yetu. Ufugaji ni utajiri, ufugaji ni hazina. Twendeni kwa pamoja tunufaike na tulinufaishe taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni kwa uzinduzi wa zoezi hili. Asante. Nakushukuru sana kwa swali lako zuri ndugu yetu kutoka Deutsche Welle. Moja, tulitambua hiyo changamoto kwamba hatukuwa na ithibati kutoka shirika la afya ya wanyama duniani kwa sababu tulikuwa hatujachanja mifugo yetu kampeni ile ya kitaifa. Tulikuwa tunachanja kila mfugaji kwa peke yake peke yake, ambayo haileti athari njema sana kwa mifugo yetu kwa ujumla. Lakini tulikuwa hatujatambua mifugo yetu iko wapi, historia yake ikoje. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kazi ya kwanza aliyoifanya ni kufungua mipaka ya taifa letu, kuyafikia masoko yote kule yalipo. Masoko yamepatikana, yako tayari. Leo hii nimetoka kusema tunahitajika kupeleka tani 54,000 kwa mwaka mmoja kwenye soko la China. Soko la Ulaya liko tayari kwa ajili yetu. Soko la nchi za Arabuni liko tayari kwa ajili yetu. Na habari njema kwa wafugaji wenzangu, tayari nchi ya Falme za Kiarabu, nchi ya Misri tumeshaanza majadiliano nao sasa. Baada ya kuona tumeanza hii kampeni, wanataka kuja kuchukua mifugo yetu ikiwa hai. Mwanzo tulikuwa hatuwezi kupeleka kwa sababu hatujatimiza masharti hayo. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi, soko lipo na sisi pale wizarani kupitia kitengo chetu cha mashirikiano kati ya sekta binafsi na serikali tumeshaanza kuwaengage wenzetu hawa ambao walionyesha utayari. Na bahati nzuri tukio hili linaonekana liko wazi kabisa, lile la Bariadi lilionekana wazi na tayari tumeshaanza majadiliano na wenzetu wa shirika la afya ya wanyama duniani kuambia sasa watupatie ithibati yetu na tuingie sokoni. Kwa hiyo tuko tayari kuyafikia masoko yote.
Asante.